Karibu kwenye sehemu ya pili simulizi yetu inakwenda kwa jina la Mrembo Mikala. Kama tunakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo mara baada ya Mr. Anthony kuona kwamba tayari ameshamweka mrembo kwenye hali mbaya, hakutaka kuuliza mara mbili, aligeuza gari tena bila kufanya chochote kile wala kusema chochote, na walirudi mpaka hotelini. Walipofika alipaki gari na kwenda kumfungulia mlango wa Mikala. Kisha alimshika mkono na kuingia ndani ya hoteli. Nini kitaendelea? Twende pamoja tukapate mwendelezo. Kumbuka tu msimulizi wako anaitwa Karen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Twende pamoja tukapate utamu wa simulizi yetu. Alilipia na tukachukua ufunguo. Huwezi amini, mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Nilijikuta na hamu sana na Mr. Anthony hadi tunaingia chumbani. Tulipoingia, Mr. Anthony aliufungua mlango, kisha alinisogelea na mimi nikamtazama tu, akaenda kufunga mlango. Nikawa namwangalia kimahaba na jicho langu la kulegea ndio lilimfanya azidiwe na hisia. Mr. Anthony kiukweli alinishika tena na akaanza kuninyonya maziwa yaliyokuwa yamesimama madogo ya duara. Alininyonya vizuri sana hadi nilitaka kujikojolea. Akaniweka staili ya kunishika vizuri kabisa, alafu akanishika kiuno vizuri kwa mikono yake mikubwa. Hakuwa ananifanya nijihisi niko vibaya, zaidi nilikuwa najihisi niko salama. Nilikuwa nimepiga goti kitandani na kifua nimegusa kitandani, huku nimebinuka vizuri, yani nimemsusia kikalio. Naye alipiga magoti na kuizamisha taratibu. Asikwambie mtu, nilihisi maumivu kwa mbali, kwani sijawahi kucheza hii michezo. Nilikuwa natetemeka miguu yote. Alinigeuza na kuniweka kifua cha mende, akawa ananiambia tu sitokuumiza. Alikuwa anaingiza najikaza tu, lakini nilikuwa natokwa na machozi ya maumivu. Alipomaliza alinikumbatia na kunishukuru sana, kisha aliniomba samahani kwa kuniumiza. Pole zilikuwa nyingi. Nikamjibu tu, ndo basi tena imeshatokea na ni lazima ingetokea tu, kwani mimi ni mwanamke. Akanikumbatia na kuniahidi kunipenda daima. Nilifurahia kwa kweli. Baada ya hapo aliinuka na kwenda kunisafisha, kisha aliniomba nisaidie kuinuka. Kiukweli nilikuwa natetemeka miguu. Alininyanyua na kunipeleka bafuni akanisafisha. Asikwambie mtu, nilikuwa naona aibu sana kwa maana sijawahi kufanywa hivyo. Alipomaliza alinifuta maji, kisha akanivalisha chupi, akanivalisha na gauni langu. Nilikuwa naogopa kumtazama. Aliniambia tu, nitakuoa Mikala wangu, nitakuwa nakuvalisha mwenyewe nguo, usinionee aibu. Nilicheka kwa kweli, maana alikuwa ananifanya nifurahi muda wote. Baada ya hapo alinishika mikono tuondoke. Shangazi yako asije akakasirika akajua leo nimelala na wewe. Nilicheka kisha nilimuuliza tu, kwani uongo hujalala na mimi? Ni kweli nimelala na wewe, ila natakiwa nilale na wewe usiku kucha ili nikufaidi sana. Unajua wewe ni mtamu sana eh? Tuliingia kwenye gari na kuondoka. Nilikuwa kimya aliponiambia kuwa mimi ni mtamu. Wakati tunaondoka, Anthony aliniambia kuwa Mikala wangu, umenifurahisha sana. Unajua kiukweli siku yangu imekuwa nzuri mno. Nilikuwa naona tu sijui nifanyeje yani. Kiukweli muda wote anaongea mimi nilikuwa naona aibu, sikuweza kujibu chochote. Tulifika maeneo ya nyumbani na kisha nilitaka kufungua mlango. Anthony alinishika mkono na kunivuta kwake, akanikumbatia kifuani kwake. Nilitulia kwenye kifua kipana na nilikuwa napata harufu nzuri ya Mr. Anthony. Kisha alinichumu na baada ya hapo aliniachia. Nikafungua mlango nikatoka. Nilimpongea mkono kumwaga Anthony. Aliniminyia jicho kisha akaondoka. Niliingia ndani na kumkuta shangazi yangu. Anthony naye alienda zake. Alipofika aliomba na ndugu zake akamwona binamu yake kwa maana analia muda mrefu sana. Aliamua kwenda chumbani kumkuta analia tu muda wote. Alipomwona Anthony aliinuka na kumfuata kisha alimkumbatia. Aliendelea kujiliza kifuani kwa Anthony. Anthony alimshika akamfuta machozi kisha alimuuliza tu, nini tatizo unalia muda mrefu sana? Binamu alimwambia, kwanza ulienda wapi muda mrefu? Najua tukalika binti ndo kamekuvuruga sio? Binamu, unafahamu kabisa kwa mimi sina hisia na wewe, ila kwa nini hutaki kulikubali hilo?
Kwani huwezi kujilazimisha? Utanipenda tu Anton. Hata shangazi na wengine wote wanajua kuwa tunaelewana sana na wanapenda tuwe wote. Usinifanyie hivyo jamani. Hakika sio mimi. Wewe ndio usinifanyie hivi tafadhali, nakuomba. Kisha alimtoa kifuani kwake na kuondoka nje. Alipofika sebleni, ndugu alimdaka na kuanza kumwambia tu, Anthony, si umuoe tu, mbona mnaendana? Na isitoshe familia yote inawapenda muwe mke na mume, pia sisi tunataka hivyo. Anthony alizidi kuchukia na kuwaambia tu, hivi ndiye mnajali kweli hisia zangu au mnanifikiria mimi? Mnawaza tu kuhusu nyinyi, ninayempenda na mimi nifanyeje? Vipi kuhusu hilo? Sipo tayari kumpoteza ninayempenda, ni yule binti nilikuja naye leo. Dada Anthony akajibu tu, yani kaka, kale kabinti kashamba kweli unataka kutuambia ndo kamekushika? Yani kaka hakawezi kumfikia binamu, sikufichi. Aha. Basi yani yule jinsi alivyo ndo ameushika moyo wangu, ndo nakapenda kwako. Kwanza ni kadogo kwako kaka, achana nako, kanahitaji kukua, kata kusumbua binamu. Yani sijui nisemeje. Yani binamu yetu ndo anayekufaa, mnaendana kaka. Huyu alikuwa ni dada yake mwingine, lakini hapo hapo mdogo wake wa kiume aliwajibu, hebu mwacheni kaka, kwani moyo ni kichaka. Yani unapotua kila mtu anajua hilo. Je, mlifahamu kwamba yani atampenda yule mtoto mnayemsema nyinyi ni mtoto? Kwa hiyo mwacheni na maisha yake na uamuzi wake, na hayo ndo mapenzi na hayana umri. Yani yakikushika unaweza ukampenda hata kichaa, lakini hupaswi kulaumiwa. Huyo binamu atampata tu atakayempenda, ila kakangu naomba mumwache jamani. Anthony aliwaambia tu, nenda kupumzika hotelini, nimechoka na usumbufu. Anthony aliingia kwenye gari na kuondoka, na mimi nikiwa chumbani kwangu nilikuwa najiandaa kulala. Nikaona nimpigie kujua kama amefika nyumbani. Alipokea simu aliniambia tu, naendesha mikala. Kwani bado hujafika mpaka sasa hivi jamani? Hapana, nilifika ila wameniudhi tu, nikaona niende hotelini kulala. Jamani, kwani wamekufanyaje tena mpenzi wangu? Na kuonea huruma, au nije tu yote natamani kukumbatia, utakuwa umeboreka sana. Utaweza kutoka hapo au nikufate? Nakuhitaji sana. Naweza kutoka? Hapana, nakuja kukufuata mimi mwenyewe. Anthony alikuja mpaka nyumbani kwetu. Nilitoka kwa kunyata na kuondoka na Anthony. Tulienda hadi hotelini pale tulipokuwa, tukashuka kwenye gari kisha tuliingia ndani. Anthony alilipia na kupewa kadi ya mlango, tukaingia kwenye chumba. Tulipofika ndani, Anthony aliufunga mlango na kisha alinikumbatia na kuniambia tu, Mikara, nakupenda sana. Nakupenda pia Anthony wangu. Nilimsaidia kutoa shati na kumvua suruali, kisha nami nilivua nguo zangu, kisha tulipanda kitandani. Nilimwambia tu, hakika na furaha sana leo, natamani iwe hivi kila siku kwa maana napenda kuwa kifuani kwako kipenzi changu. Usijali, kila kitu kitafikia, kwani tayari wewe ni wa kwangu. Siwezi kukuacha hata iweje. Aliniweka karibu yake na kunibusu tukiwa tumejifunika pamoja duvet kitandani. Usiku wetu ulikuwa mzuri sana. Tulipiga mechi za kutosha na kuongea mambo mengi ya mahaba. Hadi panakucha tuliamshwa na kile cha asubuhi, kisha tulioga na kutoka, tuliingia kwenye gari. Kitu cha kwanza Anthony alinirudisha kwanza nyumbani, kama na shangazi huwa anaondokaga wa kwanza kabisa, anatuacha tukiwa bado tumelala. Hivyo hata nilipofika nilishuka na kumwaga, kisha niliingia ndani. Hata Suzy alikuwa bado kalala. Niliingia na kuanza kufanya kazi zangu kama kawaida. Nilifanya ratiba zangu zote na kwenda mgawani kumsaidia shangazi. Shangazi siku aliniuliza, vipi huyo Anthony mzima? Mzima shangazi. Atakuja lini tena? Sijamuona muda. Atakuja tu. Basi siku iliisha na zilipita wiki kadhaa. Siku moja Anthony alimpigia simu shangazi, akamwambia anaomba kwenda safari na mimi. Shangazi alimwambia sawa, ila naomba Anthony fuata taratibu zote husika ili huyu binti atambulike kuwa ni wako. Usiwe na shaka shangazi, nitafanya hivyo nikirudi safari tu. Basi sawa.
Shangazi aliniambia nijiandae, Anthony anakuja, amempigia simu, kuna safari anataka nimsindikize ya kibiashara. Nikamwambia sawa shangazi. Nikaingia ndani na kujiandaa. Nilibeba kibegi changu cha mgongoni, kisha nilivaa jeans na t-shirt. Muda sio mwingi Anthony alifika na mimi nikatoka na kuingia kwenye gari. Anthony alimpa shangazi kiasi cha pesa, alikuwa na furaha sana shangazi. Suzy alikuwa ananitazama tu kwa hasira sana. Nilimuelewa ana chuki sana. Anthony aliwasha gari, tukaondoka zetu. Nilimwegemea Anthony kimadeko na mahaba, na Anthony alinitazama kwa mahaba, kisha alinichumu. Tulienda hadi maeneo ya Mbezi. Akasimamisha gari na kuna mdada aliingia ndani ya gari, kisha Anthony alinitambulisha kwake. Huyu aliyepanda ni msaidizi wake ofisini anaitwa Gabi. Kisha tu akamwambia Gabi, huyu hapa nilikaa naye ndio mchumba wangu mtarajiwa, naomba heshima na nidhamu kwake. Gabi alichukia, ila afanyeje? Aliniambia tu, nafurahi kukufahamu. Mi pia nafurahi kukufahamu. Anthony aliendesha gari hadi maeneo ya Chalinze, kisha tulishuka kwenda kula chakula kidogo, na baada hapo tuliondoka hadi Morogoro. Nilikuwa karibu muda wote na Mr. Anthony kwa maana tayari nilishapewa tahadhari. Anthony aliunganisha hadi Dodoma. Tulifikia hotelini pale mjini karibu na bungeni. Tulipaki gari kisha tulishuka na kuingia hotelini. Tulichukua vyumba viwili, kimoja kwa ajili ya Gabi, kingine kwa ajili yetu. Tuliingia ndani na tulikuwa tumetulia. Kulikuwa na baridi hatari. Nilikuwa muda mwingi nimemkumbatia Anthony, hata tukiwa tunatembea nipo makwapani kwake. Nilimfanya Anthony asitoe macho yake kwangu muda wote, alikuwa na mimi tu kasoro kwenye vikao vyake. Gabi alijiandaa kwa ajili ya hii safari, alijua atamteka Mr. Anthony ili awe wake. Siku hiyo kulikuwa na kikao. Tuliamka asubuhi na kumwandaa kipenzi changu. Nilimpigia pasi kisha niliingia naye bafuni kuoga. Nilivua nguo na kisha nilijifunga kamtandio nikiwa sina hata chupi. Nikawa namsugua na kumwosha Mr. Anthony. Anthony alinitazama kwa matamanio, kisha alifungua maji ya bomba la juu likawa linatoloesha wote. Niliganda nikamtazama tu. Alinivuta na kunikumbatia, akanivuta kale kamtandio akakatupa huko, kisha alininyonya kila mahali. Kila kitu alichokuwa nakifanya nilikuwa nasikia raha. Alinishikisha ukuta, nikabinua kikalio changu, akapitisha kwa raha ikazama. Asikwambie mtu. Na kabaridi kale alijua kuna nilio. Nilikuwa natoa sauti tamu za hamu hatari. Mr. Anthony ndo alikuwa anazidisha na alikuwa anazidi kuchanganyikiwa. Akawa ananiambia tu, we mtoto utaniua kwa hizi raha mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Mikala wewe ni kiboko yangu, umenichanganya sana. Kumbe aya sasa usichelewe kwenye kikao. Nilimjibu hivyo na Anthony alicheka na kuniambia tu, hakika nitachelewa kwa ajili yako. Tulifurahi akiwa tayari kamaliza. Hivyo tulipomaliza kuoga nilimfuta maji, kisha nilimvalisha nguo na kumwambia tu, haya wahi sasa. Alienda haraka, mimi aliniacha chumbani, nilikuwa nimejipumzisha zangu. Walikutana na Gabi huko kwenye kikao, na baada ya kikao walipotoka, Gabi alimwomba Anthony anahitaji kuongea naye. Anthony alikubali, wakaenda kuongea sehemu, walikaa na kuanza mazungumzo. Anthony alimwambia Gabi, haya niambie, kwa maana umesema una mazungumzo na mimi. Ndiyo Mr. Anthony, nilikuwa nataka kukuambia kuwa nakupenda mno, unalijua hilo. Kwani umeamua kumchukua Mikala na sio mimi? Huko ni kuvuka mipaka. Mimi ni bosi wako Gabi. Kwani ngoja kwanza, kwani umeniuliza hivyo? Alafu isitoshe huna mamlaka ya kuniambia hayo maneno. Sina uhusiano na wewe tofauti ya bosi na mwajiriwa tu. Naomba usiongelee hayo maneno tena. Twende kwa Mikala hotelini. Gabi alimshika mkono na kumtazama kwa jicho la kimahaba huku akimmenyea jicho. Anthony alimtazama kisha alimtoa mkono na kutaka kuondoka. Gabi alimuita tu Anthony kwa sauti tamu huku akimtazama kimahaba. Alimwambia tu, mimi mwenzako sina hali kwako, nimekufa nimeoza Anthony. Naomba dozi yako japo leo tu, maana unitaki. Basi nahitaji kwa leo tu. Jaribu kunionea huruma japo kidogo. Mtoroke Mikala, njoo kwangu na kuhitaji. Naam sana na wewe Anthony. Gabi, tafadhali tufanye kazi. Hicho ndio kilichotuleta hapa. Hayo mengine yapo nje ya uwezo wangu.
Kisha Anthony alienda na kuingia kwenye gari. Gabi pia aliinuka na kwenda kupanda naye gari. Kisha Anthony alitoa gari na walienda mpaka hotelini pale. Alipofika alimpa kila kitu Gabi, kisha alimzuia Anthony asishuke, akaanza kumpapasa kwenye nyeti zake. Anthony alichukia, akafungua gari kisha alitoka kuelekea chumbani kwetu. Gabi alishuka kinyonge na kuelekea chumbani kwake, alichukia sana. Anthony alipoingia chumbani alinikuta nilikuwa nimejilaza na chupi tu pamoja na t-shirt. Nilipomwona niliinuka na kumrukia, alifurahi sana. Akanidaka kisha alikuja kuniweka kitandani, naye alikuja kwa juu. Ilikuwa ni full romantic. Akaanza kuninyonya midomo, akaninyonya sana. Aliingiza ulimi ndani na kubadilisha na mate, kisha alishuka kwenye chuchu zilizokuwa zimesimama hatari. Alizinyonya vizuri sana mithili ya katoto kachanga, na nilikuwa nazidi kuvurugwa kwa unyonyaji huo. Nilijiachia hatari. Anthony aliniona niko hoi, akafanya tu kunivua kichupi changu. Alishuka kwa bibi wacha. Alininyonya hapo kwa mahaba mazito. Alininyanyua miguu na kuiweka juu, kisha alivua suruali na kuizamisha mashine vizuri tu kabisa. Alijua kuna nilio na yuko vizuri, yani hatumii nguvu. Asikwambie mtu, ni mtamu hatari. Anajua kazi, yani ananiwezea sana. Nilienjoy mno mpaka ana peace na mimi tulikuwa tuko sambamba. Nilitoa milio ya kimahaba hatari. Alipomaliza tu na kujilaza pembeni yangu, kisha alipoinuka akaniambia, kipenzi pole, maana nilipokuona tu nimeshikwa na hamu juu yako. Nilijua wala usiombe pole, mi pia nimeenjoy sana. Nilikumisi mno, huwezi amini. Nikaamua kuvaa t-shirt yako ili niweze kusikia harufu yako tu niwe na amani. Anthony alicheka kisha alinikumbatia na kuninyanyua akanipeleka bafuni. Yaani nipo kama katoto kwake na ananimudu mno. Basi alinisafisha na kisha alinishika na mimi mashine yangu akanisafisha vizuri, na mimi nikaona hapana, nikashika mashine nikaisafisha. Alifurahi mno, tukaoga pamoja. Alikuwa muda wote tu ananikumbatia, alafu aishi hapo ananichumpia. Tulipomaliza tulitoka na kuvaa tayari kwenda kula chakula. Nilivaa jeans na top, kisha nilivaa na koti langu. Tulienda restaurant tukakutana na Gabi yuko hapo. Tulikaa naye meza moja tukawa tunakula chakula. Gabi aliniambia tu, Mikala, hakika jivunie kuwa na Anthony, kwani ni mwanaume na nusu. Yaani nikaona tu nimjibu, nikamwambia najivunia tangu mara ya kwanza namfahamu. Kwa niliona Mungu kaniletea kitu kikubwa sana maishani mwangu, ana uwezo mkubwa sana. Kakava kila idara, ni zaidi ya mume, ni rafiki, ni mume pia ni baba. Hakika ndio maana nasema ni zaidi ya mume. Kweli ni mume na nusu, nampenda sana kuliko anavyojua, nataka aelewe hivyo. Niliongea hayo mbele ya Anthony na Gabi alikuwa anasikia. Gabi alichukia na kuamua kuondoka, ila Anthony alinitazama kwa furaha tu, akanikumbatia kisha akaniambia, asante, nakupenda pia Mikala. Chakula kilikuja tukaanza kula. Nikaamua kumuuliza Anthony, mbona Gabi kaondoka? Ni ujinga wake. Umemtoa ujinga wake mwenyewe. Alizani siku moja nitampenda, amekazana sana kunitaka. Oh, kumbe ndio jibu langu pia limekuwa linamkera. Nilicheka na tuliendelea kula huku tunalishana chakula. Tulipomaliza kula tuliinuka na kwenda chumbani kwetu. Anthony aliniambia kesho tunarudi nyumbani. Tayari pia ameandaa washenga wataenda kesho, kwa hiyo ataenda kupeleka barua ya kuomba uchumba. Nilifurahi kusikia hivyo, nikamkumbatia na kumwambia tu nafurahi kuwa karibu yake zaidi. Nahitaji nikilala ni ubavuni mwako na nikiamka uwe mtu wa kwanza kukuona na kupenda mno Anthony. Anthony alifurahi na kuniambia, mimi pia nataka niwe na wewe milele. Nikiwa narudi kazini niwe na kukuta wewe nyumbani unanisubiria. Nilicheka tu na kumchumu Anthony, nikamwambia tu kwa kweli itakuwa raha sana kwetu. Tulifurahi wote na kupanda kitandani, tukakumbatiana pamoja ndani ya shuka moja. Tulipitiwa na usingizi hadi mida ya saa 7-8 huko, Nilishtuka kuona simu inaita. Ile kutazama tu ilikuwa ya Anton. Nikaitazama. Alikuwa Gabi. Nikaichukua na kuipokea, kisha niliweka hewani na kumpandia juu Mr. Anton. Kisha nikaanza kumkatikia viuno. Anton alisimamisha na kuingiza mashine. Yaani nilikuwa natoa milio ya mahaba na niliweka karibu ili asikie. Anton alisema tu, kweli katoto umenikamata na kupenda sana. Huchoki, uko vizuri na hauchoshi, unatia hamu muda wote. Yale maneno aliyasikia yote Gabi, kisha alichukia na kukata simu. Nilimpa mautundu mpaka alipisi. Kisha alipomaliza alienda kujisafisha. Nilichukua simu nikamwandikia message Gabi, ndo ukome kupigia simu za watu usiku. Hujui sasa hivi wapo kwenye shughuli zao au wamepumzika. Kisha nilifuta hadi ushahidi. Anthony alikuja na kunichukua na kwenda kunisafisha. Kisha tulikuja kulala usingizi mrefu hadi palikucha asubuhi. Niliamka na Mr. Anton alitoka kujiandaa kwa ajili ya safari. Tulielekea kwenye gari na Gabi alikuja, aliniona, alinionea haya sana. Aliona aibu kumtazama hata Mr. Anton. Alikuwa anachukia na alinichukia mimi sana. Tulianza safari kurudi nyumbani. Kwa kweli nilikuwa na furaha sana nilipokuwa karibu sana na Mr. Anthony. Alikuwa ananifanyia mawasiliano kwa ajili ya kwenda kupeleka barua mpaka walipoenda na kuipokea. Kisha walipoondoka, Mr. Anthony alikuwa na furaha sana. Tuliingia Dar mida ya mchana mchana hivi na kisha tulimshusha Gabi. Baada ya hapo Anthony alirudisha hadi nyumbani kwetu. Nilipofika nikamwaga na kushuka, kisha aliondoka zake Anthony. Niliingia nyumbani nikamkuta shangazi alikuwa na furaha, akaniambia tu furaha yake. Nilifurahi kusikia kuwa barua wameipokea tayari na naenda kuolewa muda sio mwingi. Basi niliingia chumbani kwangu nikaweka mizigo yangu na kwenda kuoga. Baada ya hapo nilikaa na kula, maana muda ulikuwa umeenda sana. Siku zilisonga mbele, hatimaye siku ya mahari ilifika. Walikuja wajomba wa Mr. Anton na ndugu zake, walileta hela nyingi. Mr. Anton alitozwa na shangazi hela nyingi sana. Zilitolewa na watu walifurahi pale, waliomba kunivisha pete jioni hiyo. Watu walifurahia. Anton aliomba twende ukumbini, sherehe ya pete ilipelekwa ukumbini. Kila mtu alivaa na kupendeza, walikuja ukumbini kushuhudia kuvalishwa pete kwangu. Hadi wasiopenda walikuja. Sherehe ilikuwa kama kawaida, kulikuwa na MC. Anton alipiga goti mbele yangu na kuniomba nikubali pete yake. Nilimkubalia Mr. Anton akanivisha pete. Watu walipiga vigeregere hadi wafanyabiashara wenzake walikuja. Walimsifu sana Mr. Anton kunichumbia, kwa maana watu wengi walivutiwa na mimi baada ya kupendeza sana kwa matunzo ya Anthony. Mziki uliruhusiwa, watu walikunywa, kula na kucheza mziki. Magari yalikodiwa ya kuwaleta watu na kuwarudisha. Hadi Suzy alikuwepo, alikuwa anajilaumu tu kuikosa nafasi kama hiyo, hivyo alikuwa anatamani hata anitoe mimi awe yeye. Basi bwana, hadi shughuli iliisha, shangazi yangu alikuwa ananukia mipesa tu na kutunzwa sana kwa kunilea. Tulirudishwa nyumbani na Anthony mwenyewe, mimi, shangazi pamoja na Suzy. Kisha aliondoka nyumbani kwake, naye alifurahi sana. Wiki ilipita, Anthony alishapata shule na mimi kwenda kusoma tena, ilikuwa ni day. Akaja kunipeleka na kuniandikisha, nikawa naenda shule kila siku na mida ya kutoka na nifuata yeye mwenyewe. Nilisoma kwa amani na utulivu kabisa, nilikuwa na furaha sana. Muda uliwadia mimi kufunga ndoa. Tulipanga vizuri siku hiyo, tulipendeza sana na tulipanda madhabahuni tukala viapo, kisha tulienda ukumbini. Tulifanya sherehe kubwa sana na kila mtu alifurahi kufika pale, kwani Anton ni mfanyabiashara mkubwa tena anafahamika sana. Pia alichelewa sana kufunga ndoa, kwa hiyo alitaka kila mtu ajue yeye sasa ndo wakati wake wa kuoa. Ndugu zake walikuwepo, japo walikuwa wanataka aolewe binamu yao, ila Anton hakuwa tayari, alikuwa ananipenda mimi tu. Waliona hawana jinsi, walikubaliana na maamuzi ya kaka yao. Nilitunzwa gari na mume wangu kama zawadi. Kwa kweli watu wasiopenda waliumia mno. Tulipotoka hapo ukumbini, tulielekea honeymoon Zanzibar, kisiwa chenye harufu ya marashi ya karafuu. Tulifika Nungwi Hotel, ipo ufukweni mwa bahari ambapo yalikuwa mambo bulbul. Nilimfanya Anton ajione kuwa yeye bado ni mdogo sana. Nilimpa mara yote niliyofundwa, naye alijitahidi kuhakikisha nazidi kufurahia kuwa karibu yake. Tulikaa hapo kisiwani karibu wiki mbili, kisha tulirudi nyumbani. Tulifikia kwake Anthony ambapo familia nzima iko hapo.
Tulipokelewa vizuri na kufanyiwa pati ya wanafamilia kurudi kwetu. Baada ya hapo tulianza maisha yetu ya kawaida. Asubuhi Anthony ananipeleka shule na jioni ananifuata. Jumamosi na Jumapili ananifundisha kuendesha gari. Ratiba yangu ilikuwa hivyo, lakini walikaa siku moja mawifi na wakwe wakaniita, wakaanza kutuuliza mimi pamoja na Anthony, huyu ya shule atamaliza lini? Na wewe umeshakuwa mtu mzima, kwa nini yani anataka kwenda shule? Alafu kwa nini anataka mtoto aje ili akuite wewe babu? Tumechoshwa na hiyo shule yake. Huu ni muda wa kumpikia mume na kumwandalia kila kitu, na wewe ukae upumzike ili uweze kubeba mtoto tumboni. Kama hujasomeshwa kwenu ndo basi tena. Nilichukizwa sana na hiyo kauli na nilimtazama umri wa Anton, kweli ulikuwa unakimbia. Niliwajibu tu sawa, tupeni muda, mimi na mume wangu tutajadili hili. Anton aliwaambia kama mlivyosikia, ndio hivyo hivyo, tutajadili na mke wangu. Walianza kufoka. Mama wa Anton akasema tu, nilijua tu watoto wadogo wasumbufu. Anton, ungemuoa binamu yako leo huyu ungekuwa hivi. Anton alinishika mkono na kunipeleka chumbani, kisha akaniambia tu, usiwajali kipenzi. Sawa, siwajali mume wangu, lakini ni ukweli umri wako unakimbia. Naomba niwe nafanya mitihani tu, nitasoma online kwenye mtandao. Ila kwanza akili inahitaji utulivu, tupate mtoto, au unasemaje? Sawa, nitafurahi sana kuitwa baba na mimi. Basi bwana, wakati tunaendelea na maisha yetu, wakaanza kumsogeza tena binamu kwa Anton. Walikuwa wanamtega sana Anton. Siku hiyo walimlazimisha anywe pombe. Kumbe wao walikuwa na mahesabu yao. Mimi nilikuwa chumbani kwangu nasoma online. Anton alikunywa pombe, kumbe alichanganyiwa na vitu vingine ili aweze kuelewa sana. Kisha walipoona kalewa, walimchukua na kumpeleka chumbani kwa binamu. Kisha walimwambia hakikisha wanapata mtoto naye. Nilipoona muda umeenda na simuoni Anton, niliamua kutoka na kwenda kumtazama, lakini sikumkuta, wala wao wote walikuwa tayari wameenda vyumbani kwao kulala. Nilimtafuta kote sikumuona. Nikampigia simu lakini simu yake ilikuwa imezimwa. Nikaona niende kumuuliza shemeji yangu mmoja. Nilienda kumgongea chumbani, kisha alivyotoka tu aliniambia kuwa tulitoka wote na kila mtu alikwenda chumbani kwake. Sasa hajui yuko wapi. Akaniambia labda kaenda nje kupunga upepo, lakini sina uhakika. Niliamua kumwacha akafunga mlango wake. Nilienda kwa mdada wa kazi nikamuuliza kama kamuona Anton. Akanambia tu, dada, nilikuwa naogopa. Akanambia tu, usinitaje, nenda chumbani kwa binamu yuko huko, wamempeleka akiwa hajitambui. Alikuwa amelewa sana dada, naomba usinitaje, hao watu hawana nia njema. Nilimuitikia na kumwambia lala, usijali, na wajua usiogope. Nilitoka na kwenda hadi chumbani kwa binamu nikagonga mlango, kisha binamu alikuja na kufungua mlango. Aliniuliza vipi, nikusaidie nini, mbona hapa usiku? Nilimjibu tu, namuomba sasa inatosha, anahitajika na mimi muda huu. Binamu akanambia tu hayupo humu, huyo unayemtafuta hayupo. Kisha alitaka kufunga mlango. Nilimsukuma kwa nguvu, nikamwona mume wangu alikuwa kalazwa kitandani, alimtoa nguo zote na kumbakiza na boksa. Niliingia na kumwamsha kwa hasira. Nilimshika begani nikamkokota hadi chumbani kwetu. Tulipofika nilimlaza na mimi nilipanda nikalala kifuani kwake hadi palikucha alfajiri. Anthony aliposhuka akaomba mchezo. Nilituliza akili yangu vizuri tu nikampa game tamu hatari. Hadi aliunguruma kama simba akiwa kifuani kwangu. Hatimaye alimaliza kupizi. Ilikuwa tamu sana siku hiyo hatari. Tuliinuka na kwenda kuoga na baada ya hapo tulilala kitandani. Nikamwambia tu Anton, usiku wa jana ulipomaliza kunywa pombe na wadogo zako, ulikuja na nani chumbani kulala? Anton akanijibu tu, nililetwa na wadogo zangu, walinishika mpaka chumbani. Walikupeleka kwa binamu yako, mimi ndo nilipokutoa, nilikukuta kakuvua nguo zote tu na ulikuwa umebaki na boxer peke yake. Anton aliinuka na kuniuliza, unanitania? Hapana, sikutanii, nenda muulize huyo binamu yako. Nilimwambia tu na uwezo wa kuvumilia sana, ila kuona mtu anachezea mali yangu siwezi kamwe. Huo uvumilivu sina. Sina uvumilivu kwenye raha yangu, hapana.
Anthony aliinuka na kusimama, kisha aliondoka na kwenda chumbani kwa binamu. Aligonga mlango na kuingia. Alimkuta dada binamu alikuwa amejifunika shuka kitandani. Alimvuta lile shuka na kumwambia tu, amka tafadhali. Binamu aliamka na kumuuliza, umekuja Anthony? Njoo tulale basi. Naomba uniambie, nani alinileta usiku chumbani kwako? Binamu alijifanya kumkumbatia tu, akawa anamwambia, wadogo zako wote wanataka nikuzalie, ndio maana walikuleta chumbani kwangu usiku. Kwanza mimi pia nitafurahi nikiwa mama wa mwanao. Anthony alichukia na kumtoa kifuani kwake, kisha aliondoka na kwenda sebleni. Alipiga kelele moja tu. Haya, kila mtu atoke chumbani kwake mje sebleni mara moja. Walitoka wote na kuja sebleni. Akaanza kuwaambia, kwa kweli naona mmesahau kuwa mimi ni nani humo ndani. Naomba niwakumbushe, mimi ni kaka mkubwa. Nilikuwa nawachukulia kama wadogo zangu, marafiki zangu. Niliwapa nafasi ya kuniambia chochote na kuishi na mimi kama marafiki. Kumbe nilikosea kabisa, hadi mnanifanyia uchaguzi wa nani nizae naye. Kiukweli sio siri, mmenikosea mno. Kwani kila mtu kati yenu niliwahi kumpangia nani amoe au nani azae naye. Niliwahi kufanya hivyo? Wote walikaa kimya kwa kuwa Anthony alikuwa anaonekana yuko na hasira sana. Sasa kwa nini mnanifanyia mimi hivyo? Tumekunywa pombe pamoja. Kwa nini mimi nimekunywa hadi nisijitambue ila nyie mlikuwa sawa? Na baada ya kuona sijitambui mliamua kunipeleka chumbani kwa binamu ili nikafanyeje huko? Na mnajua na mke wangu tena yupo chumbani ananisubiri. Nauliza nyinyi ndugu zangu, mimi mnanifanyia nini hivyo? Mbona hamna majibu, sio? Alijibu mmoja kuwa hatutaki huyo mkeo, hatumtaki, si tunamtaka binamu ndo uwe naye. Sasa na wewe nikikwambia mkeo simtaki humu ndani, kwa wewe kwingine utajisikiaje? Mdogo wake Anthony alibaki kimya. Anthony akasema, kuanzia leo hii yeyote ambaye hamtaki Mikala humu ndani, naomba afungashe na ahame. Nimechoka kuyumbishwa kichwa na nyie. Na mtakaa kwa sheria, atakachotaka Mikala bas ndio hicho hicho, kwa maana hapa ni kwake. Hii nyumba sio ya familia, sawa? Wote waliitikia kwa chini chini, kisha Anthony akawaambia tu, rudini vyumbani kwenu. Anthony alirudi chumbani kwetu na kunikumbatia huku akiniomba msamaha kwa aliyotokea. Kuanzia leo simama kama mama mwenye nyumba, waonyeshe, wanyooshe, sawa kipenzi? Sawa mume wangu. Nilimuitikia kisha nilimvuta. Aya, njoo kwanza upumzike kidogo. Kisha alinikumbatia na kuniambia, Mikala, hata waseme wewe ni mchafu, mimi ndo moyo wangu umekufa umeoza kwako, nakupenda hivyo hivyo. Nilimbusu na kumwambia tu asante, hata na mimi waniambie wewe ni mtu mzima, hatuendani. Moyo wangu ndo umedunda na umetoa kwako kipenzi, nakupenda Anthony. Unaonaje twende mapumzikoni? Subiri mwisho wa mwaka, usijali kuhusu wa ndugu zako, kuwa na amani tu. Sawa, naenda kuwa mkali sana kwao ili wakuheshimu na kuniogopa. Hupendezi kuwa hivyo mpenzi wangu, achana nao, punguza tu mazoea. Hakika na mazoea yamezidi kwa kweli, yamekata kuanzia sasa hivi na yameisha. Kukaa na mimi kama wanavyotaka sitaki tena. Tuliinuka na kuanza kumwandaa mume wangu kwa ajili ya kwenda kazini. Nilimnyoshia nguo nikamsafishia viatu. Alipotoka bafuni nilimfuta maji, kisha nilimvalisha boxer, singlet pamoja na soksi, nikamvalisha na shati na suruali, kisha nilimvisha na koti kwa juu. Alivaa viatu na kuchana nywele, nikambebea begi lake lile la laptop hadi kwenye gari. Kisha alikuja naye kwenye gari na kunihug. Alinishum kisha nilimtakia kazi njema, akaingia kwenye gari. Wadogo zake walitoka wakiwa wanatarajia lifti kwa kaka. Anthony aliwasha gari na kuondoka. Walipigwa na butwa kwa maana Anthony aliwaona kabisa ila hakujali, aliondoka zake. Nami nilishangaa kwani sio kawaida yake, huwa ni lazima wabebe waondoke naye. Lakini leo ilikuwa ni tofauti. Niliamua kumpigia simu na kumuuliza, mbona umeacha wadogo zako ukaondoka zako peke yako? Ili waweze kujitambua na kutambua mimi ni nani, wanapaswa kujitegemea kwa sasa. Niliona ya Ngoswe, ngoja nimwachie Ngoswe. Kwa hivyo niliona tu niingie ndani kufanya mambo yangu. Baadaye nikiwa chumbani kwangu alikuja wifi yangu mdogo, aligonga mlango. Nilimwambia tuingia, Alipofika bila salamu alianza, Mikala, wewe ndio ulimwambia kaka Anthony kwamba wakina kaka Joseph ndio alimpeleka chumbani kwa binamu? Nilimsikiliza kisha nilianza habari kwanza. Naona umejawa na jazba hadi salamu umesahau. Haijalishi, yani na haijawahi kunisaidia. Nimeanza kusalimia tangu mdogo, hata chai haijawahi kuweka ladha kwenye kinywa changu. Nijibu maswali yangu. Okay, sawa, mimi sikuwepo eneo la tukio na wala sijaona hao watu jinsi mlivyokuwa bize kumpeleka huko. Nadhani mlikuwa mnajua nilikuwa niko chumbani najisomea. Sasa nani kamwambia kuwa alipelekwa chumbani kwa binamu? Umemuuliza huyo binamu? Au uliona mimi ndo nastahili lawama tu? Muda wote mimi ni lawama kwa kuwa haunipendi, si ndio? Ngoja niende, ila sidhani kama ni yeye. Kwanza nani kamtoa Anthony chumbani kwa binamu usiku? Ni mimi ndo niliyemtoa huko. Ulijuaje kwa yupo huko? Nilitoka na kuuliza mashemeji wote walinijibu hawajui alipo. Kwa hiyo nikampigia simu na haikuwa hewani. Kwa hiyo nilitazama gari yake nje niliona, nikatoka na kwenda chumbani kwa binamu. Niligonga na akaja upesi kufungua. Nilishangaa mpaka muda huu hajalala, haiwezekani. Nikaupushi mlango. Alikuwa amenizuia kidogo, ndio nikamwona akiwa hajitambui kalazwa kitandani kwa binamu. Ndio nikaenda kumchukua. Sikutaka kufanya fujo wala nini. Nikamchukua tu. Kamuulizeni kama nilimuuliza nani kamleta kwako. Wifi aliondoka na kwenda kwa binamu Lili, akamuuliza eti ilikuwaje Anthony alijua kuwa jana usiku kina kaka alimleta kwako. Asubuhi ya leo alikuja kwangu kuniuliza. Kiukweli sikumficha na alikuwa na hasira sana. Niliogopa sana, nikaona ni bora tu nimwambie ukweli. Anthony aliondoka amechukia mno, sijajua alifanya nini. Wifi alianza kumlaumu kwa nini aliamua kumwambia ukweli. Umeharibu kila kitu, nimekasirika mno, amechukia sana. Kaondoka kazini kawacha hadi kina kaka Joseph, imebidi tuachukue bajaji. Hata kwangu pia alikuja, kachukia hivyo hivyo, niliogopa angenichapa makofi. Wifi aliamua kuondoka na kwenda kwa dada yake, walikuwa wanaongeongea tu huko, sikuwafuatilia. Muda ulikimbia, jioni yake Anthony alibaki nyumbani, alikuwa peke yake tena, alishuka na maua na zawadi. Alikuja moja kwa moja chumbani kwangu. Aligonga, nikainuka, nikamfungulia, nikamuhagi na kumchumu, akanipa zawadi za maua. Niliyapokea na kuyanusa, yana harufu nzuri sana. Yaani nikamkaribisha ndani kwa mahaba, huku nikimwambia tu pole na majukumu ya kazi mpenzi wangu. Kisha nikamvua nguo na kumvua viatu, tukaelekea bafuni. Mambo yalikuwa matamu sana huko bafuni. Mechi tamu ya hatari ilifanyika huko, nilimfanya azidishe upendo kwangu. Basi baada ya kuoga Anthony aliniuliza, tukale nje au utapenda hapa hapa? Usihofu hapa ni poa. Hapana, tangu asubuhi upo hapa tu, hebu tuende nje ukapate na hewa safi. Nilijiandaa kisha tulitoka na gari yangu, tulienda hoteli kupata dina. Baadaye tulirudi, muda huo walikuwa tayari wameshamaliza kula, wapo vyumbani kwao. Tukaingia na kwenda chumbani kwetu, tulikuwa tunaongozana tu tunacheka na kutaniana hadi raha. Kisha tuliingia kitandani tukalala. Siku zilienda, Anthony alikuwa kabadilika sana kwa ndugu zake, kawa mkali mno, alizidisha mapenzi kwangu hadi iliwapelekea kusema kama mimi nimemroga. Jibu alilowapa Anthony kuwa kama ameniroga nataka aongeze, kwa maana nahisi bado kuna sehemu nimepoa sana kwake. Nataka niwe tight kabisa, nishikike na haba lake, kwani nimependa haswa. Ilifika kipindi cha mitihani nilifanya ya form 5 kwenda form 6 na nilikuwa nasubiri matokeo. Wakati nasubiri matokeo nilipatwa na homa kali sana hadi nilikuwa natapika. Hadi ilikuwa Anthony akawa anafanyia kazi zake nyumbani, ili yote kwa sababu awe karibu na mimi. Ndugu zake walikuwa bado wana unafiki fulani hivi, ila walikuwa wanajaribu kujisogeza kwangu ili kumfurahisha Anthony. Anthony aliwaelewa sana, alimwambia dada wa kazi awe bize na mimi. Wakisaidiana na Anthony, Anthony akasema tu, majibu yanatoka leo ya form 6 na hii hali yako tumepima vyote, hebu turudi tena hospitali. Alinichukua na kunipeleka tena hospitali kupimwa tena. Waliona wanipime na mimba na vinginevyo. Majibu yalikuja nina ujauzito tayari.
Anton aliposikia kuamini, alifurahi sana na kumfuata daktari. Niambie ukweli, naenda kwa baba? Hakika Mr. Anton, unaenda kwa baba. Anton alininyanyua na kuniweka kwenye gari. Aliniuliza tu, nini unataka kula na kitu gani una hamu nacho. Tulipita supermarket, tulichukua mavitu kibao na kuambia acha tu, tukaenda nyumbani. Akawaambia ndugu zake, hakika nisisikie mtu kamudhi Mikala kwa wakati huu, kwa maana sitokuwa na subira, nitawatoa wote humu ndani. Wakauliza kulikoni kaka, kwani kuna nini? Anaenda kuwa mama wa mtoto wangu, kwa naomba mumuheshimu sana. Jioni siku hiyo majibu yalitoka, nilikuwa nimefanya vizuri sana. Anton alifurahi, aliniuliza tu, sijui nikupe zawadi gani, niambie wewe. Nilikuwa na hamu sana, yani nipate furaha kama hii. Wakati anaongea hivyo, mimi nilikuwa na hamu na maembe mabichi. Nikamwambia tu, ukinipa embe mbichi nitafurahi sana. Anton alicheka sana na kumuita dada wa kazi, akamwagiza aende kununua maembe mabichi mengi. Yaliletwa maembe, nilifurahi sana, nikamenya na kuanza kula. Anton alifurahi sana kuniona ninakula vitu ninavyovipenda. Alianza kujifunza na yeye vitu ninavyokula mimi. Anton alimpigia simu mama yake, akamwambia kuwa mama, naenda kuwa baba sasa. Mama yake alifurahi kusikia hivyo, akamuuliza tu, Mikala anapenda nini nimletee mkwe wangu, anaenda kuniheshimisha. Anton alimwambia tu, ngoja nikupe mama uongee naye, maana siku hizi amekuwa wa ajabu sana. Mama alicheka kusikia hivyo, akamjibu tu, sio wa ajabu bwana, yani hizo ni hormone tu, kwa usimuuzi na usimnyime kitu anataka. Anton alifurahi sana na akaniletea simu. Mama anataka kuongea na wewe Mikala. Nilishangaa kwani mama mkwe alikuwa upande wa wanaye kabisa, kwamba mimi hawanitaki. Nikaona nipokee tu, nikamsalimia. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, jambo? Sijambo mama, sijui wewe uko. Mimi mzima kabisa. Haya, nasikia kuwa unaenda kwa mama. Ndiyo mama. Hongera na asante sana kwa kumfanya mwanangu awe mwenye furaha sana. Asante, wewe ndo mke bora mwanangu. Sasa naomba uwe makini, nitakuja kukuhudumia mimi mwenyewe, najua hapo hakuna anayekuhudumia. Yupo mdada wa kazi na Anthony mwenyewe. Hao wote hakuna anayejua kuhusu uzazi. Nakuja huko siku sio nyingi. Nimefurahi sana kiukweli. Na kingine, majibu ya mtihani yako vipi? Nimefaulu mama, naenda form 6. Kumbe wewe ni kichwa eh? Nilikuwa nakuzuia tu, kumbe unaweza. Naweza mama. Basi nitakutafutia zawadi kipenzi. Tulipomaliza kuongea tulikata simu, yani furaha ilikuwa kubwa kwa Anton. Nikiomba kitu naletewa vingi hatari, hadi nilinunua friji dogo akaniwekea chumbani kwangu. Aliniwekea TV chumbani, nikikaa nisiboreke. Nikisema nataka kwenda kupungua upepo haraka anakuja kunichukua na kunipeleka nje. Maisha yalikuwa mazuri sana. Mama mkwe alikuja naye na alikuwa makini sana na mimi. Hadi tumbo lilipofikisha miezi 7 nilikuwa nadekezwa sana jamani. Nilipelekwa kupiga ultrasound na mama mkwe, na Anthony alikuwa pamoja na sisi. Kutazama vizuri, ilikuwa ni watoto wawili wa kike na wa kiume. Anthony alinibusu sana mbele ya mama yake kwa furaha, akamwambia tu, mama utanisamehe na furaha sana. Mama mkwe akasema tu, nitasema nini mimi? Hii ni habari njema. Tulirudi nyumbani na furaha sana. Kwa kweli mama mkwe aliitisha kikao na kuwaambia, mimi ndo niliwazaa, naomba mtoe tofauti zenu, mpokeeni Mikala kama mwanangu tena. Alafu mjue tu nampenda mno, nampenda sawa na nyie. Tumeenda hospitali leo kucheki ultrasound, tumegundua na watoto mapacha, tena naleta wa kike na wa kiume. Kwa naomba muwapokee na mama yao kwa upendo mkubwa. Tayari ametukuzia ukoo. Huyo Lilian atapata mwanaume, huyu Anton hana hisia naye kabisa, kwa hiyo msimlazimishe, sawa? Wote walimsikia mama yao na kuja kuniomba msamaha pamoja na kaka yao. Walifurahi sana kumwongezea ukoo wao, tena wawili. Wakaanza kuniita mama wawili. Hatimaye muda na saa zilifika. Siku hiyo nilipelekwa hospitali kujifungua. Nilijifungua kwa operation watoto wawili.
Boy and girl. Kwa kweli walifurahia sana kusikia hivyo. Hadi shangazi pia alikuja hospitali kuniona, nililetewa zawadi nyingi sana za watoto. Baada ya siku tuliruhusiwa kurudi nyumbani. Anton alikuwa anafanya maandalizi makubwa sana wakati niko hospitali. Kwa nilivyoenda nilikuta akafanya maandalizi makubwa. Chumbani kwetu kaweka vitanda viwili vya watoto. Alafu kaweka na urembo mwingi sana wa watoto. Alinunua mavitu ya kuchezea na nguo na pampas nyingi. Nilipokelewa kama malkia. Nilikuwa nacheka tu kwa kweli. Walikuwa muda wote wananisaidia kunitazamia watoto. Yani nilifurahi sana. Siku zilienda, bibi alitaka kukaa nao chumbani kwao. Tulihamisha vitanda vyao chumbani kwa bibi. Alifurahi mno, akasema tu, asante sana Mikala, umenipa furaha sana. Watoto walipewa majina ya bibi yao. Yani wa kike aliitwa Alexia, wa kiume aliitwa Alexandra. Anton alijivunia wao kabisa, na mimi nilianza tena 6 na kumaliza nikaenda chuo. Nilisoma kwa uhuru kwani walichokuwa wanakitaka walikuwa wameshakipata. Bibi alibaki kuwahudumia watoto, mimi nilikuwa busy na masomo. Hadi chuo nilihitimu shahada ya udaktari. Nilikuwa na furaha sana kwa maana ndoto zangu zilikuwa zimetimia. Anthony alikuwa ananipenda kama mwanzo alivyoniona, hivyo mambo yalikuwa bulbul. Siku hiyo nipo chumbani, niliona naboreka, watoto wapo kwa bibi yao chumbani kwao. Nilimtumia message mume wangu kwa leo nina hamu sana, naomba afanye haraka, nataka leo anipe shughuli sio ya kitoto. Anthony alifurahi na kunijibu tu, usihofu, nafika muda sio mrefu, pia nimekumisi mno. Alipofika alipaki gari na alikuja moja kwa moja chumbani kwangu na kuingia. Alivua nguo na kunikuta nami nimeshavua. Alindaka na kunipa romance za kutosha. Kisha aliniweka staili ya nyuma, yani ile inaitwa chuma mboga. Acha tu, alizamisha yote. Nilitoa sauti tamu zote. Anton alishughulika na baada ya kuona anachoka nilianza kumfinyia kwa ndani. Alipiga kelele hizo. Hadi mama alikuwa karibu anasogea na kuuliza, Anton, kuna nini, upo sawa? Nipo sawa mama, tunataniana tuna Mikala. Mama mkwe akauliza, Mikala wangu upo sawa na wewe? Hakika mama, usihofu, tunachokozana tu. Mama alielewa akaondoka na kusema basi sawa. Tulicheka sana na mwisho tulifika. Nilimcheka sana Anton, nikawa namtania. Kila akija kwangu namtania, alikuwa anacheka na kuniita tu, uwe ni hatari. Kwa kweli tuliishi vizuri, familia ilikuwa na furaha na amani sana. Naamini kuna kitu umejifunza kwenye simulizi hii, lakini pia umeburudika. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa na mimi kuanzia sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ya pili. Nikwambie tu, mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine tamu yenye kusisimua. Mimi naitwa Karen Steve. Tukutane wakati mwingine tena. Usisahau tu, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi ni vizuri ukasubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uwe mwanafamilia, lakini pia kupata taarifa pale tu simulizi zinapotoka. Napatikana kwa simu namba 0621 316026. Nakupenda sana. Bye.